Shirikisho dhidi ya Sfaxien na kila kitu kimekaa sawasawa, lakini pia leo kupitia page yao Simba walimposti Ahmedally na wakaandika 3 years as semaji, akipongezwa pia ametimiza miaka 3 akiitumikia Simba kama msemaji.
Msemaji la kafu hilo.
Kila laheri pia kwake na majukumu yake, lakini sisi tumemtafuta tupate kufahamu hali ya huko iko namna gani, maandalizi pia yako namna gani, kwa sababu pia tunasikia kuna mabadiliko ya uwanja ule ambao walikuwa wanataraji kuchezea hapo awali, kuna mabadiliko. Kwa hiyo tusikie kutoka kwake Ahmedally.
Jana Alhamis tukaanza programu yetu ya mazoezi ya kwanza ambapo tumefanya mazoezi na kila kitu kimekwenda vizuri. Mwalimu Fadlu Davids ametengeneza ama ameanza kutengeneza mpango kazi wake kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumapili na kila kitu kinakwenda vizuri. Leo ni Ijumaa, ni siku ya pili ambayo kikosi kitafanya tena mazoezi katika uwanja ule ule, na tunaamini itakuwa ni siku nyingine nzuri ya kimazoezi na kimaandalizi kuelekea siku ya mchezo wetu. Niseme tu kiujumla kwamba mazingira yako vizuri. Hali ya hewa kuna baridi. Ukilinganisha hali ya hewa ya baridi ya Tanzania na Tunisia unaweza ukasema kuna baridi Tunisia, lakini ukilinganisha hali ya hewa ya Tunisia na Algeria, Algeria ilikuwa baridi kali zaidi ya hile ambalo liko hapa Tunisia. Maana yake ni kwamba hali ya hewa ambayo iko hapa Tunisia kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao wanaweza wakamudu kabisa kwenda kushindana bila kupata changamoto ya aina yoyote. Valentin Nouma siku ya jana hakutrain na wenzie, alikuwa na changamoto kidogo, amepatiwa matibabu. Tunamwangalia hii leo siku ya Ijumaa katika mazoezi ya leo jioni kama anaweza kuwa tayari amesha recover na kuanza mazoezi. Lakini wengine wote waliobakia, tumekuja hapa na wachezaji 22, wengine wote waliosalia wako vizuri na leo wataendelea na program ya mazoezi kama kawaida. Session ni moja na ambayo inafanyika jioni muda ule ule ambao tunachezea mchezo wetu, na kwa kipindi chote ambacho tutakuwa hapa tutakuwa na session tatu. Moja tumefanya jana siku ya Alhamisi, leo Ijumaa tunafanya nyingine, kesho Jumamosi insha Allah tutafanya nyingine katika uwanja wa mechi ambao tutachezea. Lakini taarifa nyingine ambayo tungependa kuwajulisha wanasimba ya kwamba awali tulikuwa tukifikiria kwamba mechi ingechezwa katika mji wa Sfax ambao ni mji mkuu uliopo timu ya Sfaxien, ambapo ni kilomita 270 kutoka Tunis kuelekea Sfaxien. Tunis ndo mji mkuu wa Tunisia, lakini taarifa ni kwamba mechi yetu na Sfaxien itachezwa katika mji mkuu wa Tunisia ambao ni Tunis, kwa maana kwamba hapa hapa tulipo. Hii maana yake ni kwamba wenyeji wetu ndio watalazimika kusafiri kutoka nyumbani kwao Sfax kuja hapa Tunis kwa ajili ya mchezo wetu.
Unasema ni mbali?
Semaji ni mbali, ni mbali hapo alipopasema kwenye huu uwanja ambao walikuwa waende wakacheze.
Okay.
Kilomita 200 na change si mchezo. Ni nje hiyo, ni nje ya kutoka Tunisia.
Morogoro kwa mbele hiyo. Kwa hiyo maana yake nao wana safari ya kutoka huko waliko mpaka kuwafuata Simba pia. Maana yake Simba ndio wako mjini.
Inawezekana pia.
Yeah, na inawezekana walishafika muda mrefu. Yeah, kwa sababu ratiba ishafahamika kwamba wanacheza pale na wanacheza bila mashabiki.
Inawezekana kwa sababu ni kwao.
Yeah.
Sema uzuri wenzetu umenifurahisha sana. Bila mashabiki tiketi zimeuzwa.
Safi.
Tiketi zimeuzwa kwa maana wao wanaamini timu yao inahitaji support. Kwa hiyo pesa ambayo itapatikana itaenda kufanya vitu vingine, watu watakaa kwenye TV wataangalia, lakini klabu imeingiza mzigo.
Wamekunjua roho.
Je, sisi tunaweza huku?
Sisi ni mtihani kidogo kwa sababu hata aina ya kuisupport, I mean kuzisupport timu zetu nje, sawa watu wanajitokeza, lakini ni tofauti na timu hizi kutoka Afrika ya Kaskazini jinsi ambavyo zinavyokuja. Ukitazama wakija katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, shughuli yake unaiona.
Nakumbuka Raja, unakumbuka?
Raja, Wydad, Sfaxien hao wenyewe, na wanajua nini wanachokihitaji, kwa sababu mashabiki wa CS Sfaxien walikuwa wanaambiwa wakae eneo la VIP lile, lakini wakakaidi, wakasema sisi tunataka tukae eneo hili lile ambalo walilokaa.
Walinyamazisha watu pale. La mzunguko kule.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanahitaji kupata publicity, yani kupitia television, kwamba yale mabango yao yaonekane, lakini pia walikuwa na bendera ya Palestine, pia walikuwa wanataka iweze kuonekana. Kwa hiyo wanajua namna ya kutafuta matukio.
Kwa hiyo wenzetu kidogo wana uzoefu mkubwa sana wa hii michuano na lakini pia namna ya kushangilia timu zao. Nafikiri hata sisi hivi sasa, Anwari, unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa, baadhi ya mashabiki wanazifuata timu zao. Kwa hiyo kuna ile swag ya kushangilia pia inahitajika kuonekana, kwa maana ya kutambulisha ule utamaduni wetu kwa namna moja au nyingine, kwa maana utamaduni wa klabu husika. Lakini pia hata kwenye national team ni lazima pia mashabiki wajaribu kuona ni namna gani ambavyo wenzetu wanavyofanya katika vile vitu chanya, lakini kwenye vurugu tusiige.
Yeah, ni muhimu sana.
Ni kweli. Tutafungiwa.
Sawa, ni mchezo pia mwingine kwa upande wa Simba. Jana tuliligusa kundi lao Musa Jacob Mwakisoni, lakini pia tungependa kusikia kutoka kwake. Kila kitu pia kinaenda kuanza upya kwa upande wa Simba, japokuwa alama zao si mbaya.
Ya, alama si mbaya, lakini bahati mbaya sana kwenye hii michuano Simba jinsi ambavyo, mfano mchezo wao dhidi ya Bravo, kipindi cha kwanza walicheza vizuri wakashindwa kuimaliza mechi. Kipindi cha pili performance haikuwa nzuri na matokeo yake kwamba Bravo walikuja kukosa mkwaju wa penalty, walikuwa na nafasi kubwa sana ya kusawazisha. Dhidi ya Constantine kipindi cha kwanza walicheza vizuri, kipindi cha pili performance haikuwa nzuri. Dhidi ya CS Sfaxien kipindi cha kwanza walicheza vizuri na baadaye kipindi cha pili kidogo performance haikuwa yenye kufurahisha. Kwa sisi ambao tulikuwa pale uwanjani, unaweza kuona kulikuwa na vitu vingi ambazo ni hasi vilikuwa vikifanyika ndani ya wachezaji wa Simba, lakini bahati nzuri goli la Kibu katika dakika zile za majeruhi likaweza kuifanya Simba waweze kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo wanahitajika kuwa na kiwango bora ndani ya dakika 90, kisiwe kiwango ambacho ukikitazama kinakuwa na kama homa ya vipindi. Ile ni kitu kibaya sana kwenye timu, lakini pia inaleta pressure kwa mashabiki, hata pia kwa wachezaji, na ndio maana unaweza kuona kwamba hata namna ambavyo matokeo jinsi yalivyokuwa yanapokelewa, mashabiki ndio wanashangilia, lakini pia wanabaki na maswali juu ya kiwango. Kwa hiyo naamini Mwalimu Fadlu ni mmoja kati ya makocha ambaye ni mweledi, elimu yake ni nzuri, ameipata Afrika Kusini na ameleta mabadiliko makubwa pia katika benchi la ufundi la Simba. Ana benchi pana, lina watu wengi wa kutathmini pia michezo. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri watakuja kukifanya na Simba itakuwa bora zaidi, ingawa ushindani ni mkubwa kwa sababu CS Sfaxien naamini kutokana na matokeo yale ya mchezo ule wa kwanza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watakuwa na kitu fulani kama vile kitu cha kisasi, kwa sababu walikuwa wanalalamikia sana maamuzi ya waamuzi wa mchezo ule. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kupambana. Na kitu kizuri kwamba Simba ni timu yenye uzoefu mkubwa wa michuano ya vilabu barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba ule uzoefu wao unaweza kwenda kuwasaidia hapo kesho, I mean siku ya Jumapili.
Hakika. Na rais wa takwimu utatugusia gusia dondoo kadhaa huko, lakini umemsikia pia Ahmed akisema ambaye anakwenda kukosekana ni Valentin Nouma peke yake, lakini wengine wako sawasawa, na tunajua kwa kocha Fadlu ana kikosi ambacho wanafanya rotation mara kwa mara, bado ile first 11 haijatukaa sawa sawa.
Noma.
Tuguseguse katika upande wa takwimu huko.
Yes, na Nouma mwenyewe hakuparticipate kwenye mchezo ule, hakuanza kwenye kikosi cha kwanza, japo alikuja kuingia baadaye. Kwa hiyo sidhani kama ni itakuwa kuna shida kubwa kwa Simba kama yes, unamwona Hamza yupo, Chemaloni yupo,
Kuna shida kubwa hivyo, na mbadala wake pia si yupo.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein yupo, Kapombe. Wale kwa unaona kile kikosi ambacho kilikuwepo kipo, lakini kwenye eneo lingine ya nadhani huu mchezo Simba kupata alama tatu dakika ya 90 walijitakia wenyewe Simba.
Yes.
Ilikuwa inatakiwa kuwa zaidi ya hapo pengine.
Unakumbuka ile mechi ambayo Simba waligawa dozi ya goli 7
Yeah, na Horoya.
Oloya, ile mechi ilibidi jirudie, Waarabu hao ilibidi watandikwe kweli kweli.
Yeah. Yeah, na
Yaani kama Simba wangekuwa wakatili wangeweza kutumia, kwa sababu Simba katengeneza nafasi 15 mchezo uliopita dhidi ya hawa Sfaxien, na Sfaxien walitengeneza nafasi moja na ndo ikawa goli pekee na likawasumbua kweli kweli Simba.
Goli.
Kwa hiyo unaweza kuwa na nafasi 15 dhidi ya nafasi moja, unakuja kupata goli dakika ya 90 plus. Sawa, ni ushindi mzuri, lakini ilikuwa kama wangepata sare wangejilaumu sana Simba mchezo huu. Kingine walidominate kila eneo unalolijua kwa upande wa Simba.
Kwa hiyo hawa Sfaxien wanajua wanaenda kukutana na timu aina gani hata kama wako nyumbani kwao.
Yeah, lakini ukiitazama ile mechi Anwar, kulikuwa na uzembe wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kufanya maamuzi ya usahihi.
Ndio hicho tunachokiongea kwa upande wa
Kwa upande wa Simba.
Ehe, yeah.
Simba, kwa sababu wale ni kama walikuja kuzuia tu, waliwaachia mpira Simba kwa asilimia 76 dhidi ya 24. Mashuti 18 Simba wamepiga golini.
Na advantage mpo nyumbani kwenu.
Mpo nyumbani kwenu, shot on target 7, nafasi kubwa 4 Simba wamezitengeneza, 3 wakizipoteza, 2 ndio hizo ambazo wamezitumia. Kwa hata hizi 3 tu angezitumia maana yake tulikuwa tunaongea goli 5.
Yeah.
Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo bado hata huko wanakoenda sidhani kama sawa ni soka la Kiafrika, lakini sidhani kama performance hii itaenda kupinduka ikawa balaa, yani ikawa ya ajabu hivyo
Hapo unazungumzia katika upande mzima wa kiwango cha Simba na Sfaxien.
ya cha Simba na yes, kwa sababu hata Sfaxien hata kwao pia wamekuwa wakiruhusu goli nyingi sana. Hata kwenye ligi ni timu ambayo inaruhusu goli nyingi sana katika michezo yake. Kwa hiyo pia Simba wanaweza wakaenda kujipapatua na wanaweza pia kama wataamua kuwa serious hasa kwenye kutumia nafasi na muda ambao wanapata kuweza kupata matokeo huko. Naamini hata alama 3 wanaweza kaondoka nazo. Sidhani kama mentality ya sare inaweza sawa, unaweza kupata alama moja kwa sababu ndio mentality inakuwaga mara nyingi ugenini, sijui. Lakini kwa timu hii jinsi ilivyo, sijui kwa hizi siku wiki mbili mabadiliko yake yamekuwaje, lakini kwa hiki ambacho wamekicheza hapa labda kwa sababu kumbuka hawa wakienda nyumbani hawatokaa nyuma tena kama ambavyo walikaa mbele ya nyumbani hapo.
Na Yeah, sasa kuna Anwar, ukitazama Simba kuna kuwa na shida moja ya kutokuwa na utimamu mzuri wakati mwingine pale ambapo wanapokuwa wanashambuliwa. Kwa mfano mchezo dhidi ya Constantine, magoli mawili ambayo walifungwa, unaona kabisa kwamba kulikuwa na makosa ya wachezaji wenyewe mmoja mmoja.
Mtu mmoja mmoja mmoja.
Kwa hiyo na hiki ndio kitu ambacho walifungwa.
Na yeah. Na hata goli ambalo wamefunga Sfaxien, yani ni Chemaloni, kama angekuwa makini sidhani kama hao wangepata nafasi hiyo.
Yeah, kwa hiyo ni kitu yes. Yeah, kwa hiyo ndo makosa ambayo sasa sijajua kwa nini wakati mwingine Simba wachezaji wake wanapoteza umakini katika ule mchezo ndani ya dakika 90. Hicho ndo kitu ambacho kina waathiri. Wana mpango mkakati ni mzuri wa kiufundi, lakini mchezaji mmoja mmoja
Na hata mfumo wao kujizuia Simba ni mzuri sana.
yeah, ni mzuri, lakini sasa mchezaji mmoja mmoja yani wanapoteza concentration. Hata tazama magoli ambayo walifungwa dhidi ya Kagera Sugar, yale magoli mawili ni upungufu tu wa umakini wa wachezaji wa Simba.
Au kujiamini zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja.
Yes, na hilo ndo tatizo. Hata mechi na Coastal Union Simba walikuwa wamedominate mchezo vizuri, lakini wakawarejesha Coast wenyewe. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nafikiri Mwalimu Fadlu anatakiwa awaeleze wachezaji wake kwamba tumepanga kucheza namna hii na huu mchezo ni wa dakika 90. Kwa hiyo nahitaji umakini ndani ya dakika 90 kutoka kwa wachezaji wangu wote, kwamba tusirejee yale makosa ambayo wakati mwingine yanashusha morali wa timu. Kwa sababu tazama magoli ambayo walifungwa na Kagera, mtazame goalkeeper Kamara baada ya yale magoli. Yani unamuona yuko baridi kwa sababu anaona kwamba kulikuwa na makosa hapa, mchezaji labda alitakiwa kabe. Kwa hiyo ni mazingira namna hiyo. Naamini kwamba ni vitu ambavyo vinajitokeza na benchi la ufundi wanaona kama sisi wachambuzi tunavyoona, na naamini kwamba watafanyia kazi.
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na maandalizi yao huko Tunisia kujiandaa na mchezo dhidi ya CS Sfaxien, lakini kubwa zaidi amefunguka Ahmed Ally nini hasa kinaendelea huko, lakini jambo zuri ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana na mabadiliko ya uwanja ambayo ameweza kujitokeza. Hapo awali walitegemea kwa taarifa ambayo ilikuwepo kuchezea uwanja ambao ulikuwa mbali zaidi na mjini Tunisia, lakini taarifa ikaweza kutoka kwa sasa watatumia uwanja ambao uko mjini kabisa pale Tunisia, kitu ambacho kimekuwa kizuri zaidi kwa upande wao na kimewapa nafuu kutoka mjini kwa kilomita nyingi, tunaweza kusema hivyo takriban kilomita 200 ambako ndio ilikuwa inaenda kutajwa uwanja kwenda kupigwa huko, lakini sasa hivi taarifa ni njema, wamesalia kuchezea uwanja ulioko mjini Tunisia. Lakini kwa upande wa wachezaji atakosekana mchezaji mmoja tu ambaye hali yake haiko vizuri kiafya. Huyu ni Valentin Nouma ambaye pia tunafahamu ya kwamba amekosa michezo ya hivi karibuni, lakini haitaleta changamoto yoyote kutokana na namna ambavyo kikosi kwa ujumla kilivyo cha kikosi kwa ujumla ambavyo kipo. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, katika eneo ambalo anacheza Valentin Nouma kuna wachezaji wengi zaidi wako eneo lile. Anamzungumzia mchezaji yuko pale, mchezaji mkongwe kabisa tunamzungumzia ambaye yuko hapo kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu, Mohamed Hussein ambaye pia anatumika katika eneo hilo. Lakini pia Zimbwe, ukiachana na Zimbwe pia yuko mchezaji Shomari Kapombe pamoja na wachezaji wengine ambao wana nafasi ya kuziba pengo lake, na hivyo kila kitu kuwa sawa kwa upande wa Simba Mbunge ambayo itaenda kupigwa siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien. Simba wana alama 6 hadi hivi sasa, wanazitaji alama 3 ili kufikisha alama 9 kunako kundi lao. Mambo ndio yako hivyo, maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.